Fursa hii nimkaribishe sasa Bi Khadija aweze kutupa historia fupi ya kituo hiki, baada ya hapo tutaendelea na taratibu zinazofuatia. Bi Khadija, karibu kwenye eneo hili ambalo waandishi wako.
Kwa jina naitwa Khadija Khamis Hamdan. Ni mkuu wa kituo cha Asalamu Orphan Center Mpendae Zanzibar. Kituo hichi kimeanza mwaka 2018 kikiwa na watoto 15, 14 wakiwa wanaume na mmoja mwanamke, na sasa tuna watoto 42 tukiwa na wanawake 15 waliobaki wanaume. Kwa kweli alhamdulillah ala kuli hali, tumeanza kituo hichi vizuri na watoto wako vizuri. Takriban watoto wanasoma sasa hivi, wengine wako private, wengine wako government, na takriban wengine tayari wamemaliza form 4, wengine wako chuo. Mmoja tayari tumeshamwozesha mpaka mke na ashapata mjukuu hapa.
Mashallah.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ujio wenu wa timu ya Yanga Africans. Tumefurahi sana sana kuja kwenu na tuna matumaini makubwa kwamba nyinyi mmeguswa na hawa watoto, ndio maana mmekuja. Kwa hivyo sisi la kusema kubwa hatuna, ila tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie kheri zaidi, na inshallah leo biidhnillah mshinde.
Amin.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa Yanga African. Hii ni damu yangu, maana toka niko mdogo mimi niko Yanga. Sema ile kweli ya, sema ule ukweli, ingawa watoto wakiniuliza bibi wewe nani wakicheza Yanga, naambia mimi nitakayofunga ndio hiyo ndio yangu, kwa sababu sitaki wanikere.
Sema, sema mama, sema.
Lakini kusema la kweli, toka nimezaliwa mimi nimezaliwa kwenye Yanga mpaka hii leo. Ndio naambia rais kwamba mimi wengine nishasahau, lakini nilikuwa na buku zima mimi la timu ya Yanga wakati huo, kina Charles Boniface hao, Swaleh Hija ambaye sasa hivi ni Charles ni au waliokuwa kwa zamani zamani nilikuwa nikiwajua sana mwenyewe, nilikuwa naifurahikia sana. Juzi mimi niko Kariakoo, nafikiri ilicheza Yanga sijui na timu gani, sijui
Na Simba tukawafunga 5.
mbali ile alifungwa Yanga goli moja, nikamwambia Yanga ana tabia, dakika za mwisho Yanga anafunga. Mimi hata sina wasiwasi, aka kwani likaa vizuri, dakika ya mwisho Yanga kafunga kwa, nikamwambia ni bibi bibi, kumbe unajua we.
Itakuwa Al Ahly.
Basi alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru sana kwa ujio wenu. Sijapata kuona timu kuja hapa, ndio kwanza mmekuja nyie. Kwa hivyo nashukuru sana, karibuni tena, na tunawakaribisha na wengine inshallah waweze kufika hapa kuwasaidia watoto wetu hawa. Hawa ni watoto wetu, wenzetu wameondoka, wametuachia watoto hawa, tuwalee, tuwape faraja, na sisi hatujui wakati gani na saa ngapi. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi, kama tadinu tudanu, kama ulivyotenda ndivyo utakavyofanyiwa. Umemsaidia mtoto wa mwenzio, na wewe Mwenyezi Mungu atajalia utasaidiwa kwa watoto wako kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo inshallah nashukuru sana, Mwenyezi Mungu alipe kheri, na inshallah tutapiga kisomo hapa dua, tuombee dua inshallah leo Mwenyezi Mungu awajalie mshinde kwa ushindi mkubwa kabisa biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi kwanza tunawashukuru kwa kutupokea leo hii katika kituo hiki cha Salam Orphan Center. Kama tulivyotangulia kusema, sisi timu yetu imekuwa na utamaduni na utaratibu wa kuvitembelea vituo vyenye mahitaji maalum, sio tu vituo vya watoto yatima, lakini vituo vyote vyenye mahitaji maalum. Umekuwa ni utaratibu na utamaduni wa klabu yetu kufanya hivyo kila ambapo tumekuwa tunapokwenda kwa ajili ya shughuli zetu nje ya nchi, lakini sadaka huanza nyumbani. Tumekuwa tukifanya hivyo sana hapa Tanzania na hata Zanzibar inapotokea tumekuja mara zote, basi tumekuwa tuhakikisha tunatembelea vituo hivi kwa klabu yetu kwa kushirikiana na wadhamini wetu chini ya GSM Foundation, na tuna furaha tunapokuwa tupo katika maeneo kama haya kwa sababu inatukumbusha na sisi maisha kwa ujumla, lakini inatuonesha kwamba tuna dhima na jukumu kubwa kama klabu ya Young Africans kuhakikisha jamii inayotuzunguka nayo inaishi katika maisha na hali za kawaida, lakini kuwapa furaha watoto wetu hawa ambao wanapata changamoto mbalimbali, na wao waweze kuungana na jamii kwa ujumla, waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo sisi leo tumekuja hapa kuwashika mkono, lakini pia tumekuja na kitu chochote kidogo kwa ajili ya kuwapa ili na nyinyi kiwasaidie katika kuendesha kituo hiki. Tunatambua mahitaji ni mengi, huduma zinazohitajika hapa ni nyingi, na sisi kama taasisi ambayo Jamii ni sehemu kubwa ya taasisi yetu. Tumeamua tuwaunge mkono katika kuwapa hicho kidogo ili na watoto hao wazidi kupata furaha. Lakini pia tumekuwa na utamaduni wa kuwa watoto hawa nao wanatuombea dua katika mambo yetu ambayo tunakwenda kuyafanya. Lakini vile vile kwa kuwa wewe mwenyewe umetuambia ni Hajjat ambaye umerudi tu mwaka jana, utuombee dua pia katika mchezo wetu wa leo. Tunatambua wewe umeshasema kwamba unawaambia vijana huna timu, lakini ikishinda Yanga unafurahi sana. Tunaamini utatuombea dua leo timu yako ya Yanga tuweze kutimiza malengo ambayo yametuleta hapa Zanzibar katika mashindano haya na kuhakikisha kombe hili tunalokwenda kushindania leo tunalichukua sisi Yanga Africans. Na mimi watoto hao wengi nimewaona, kuna kijana mmoja pale yuko wapi alikuwa ananitajia wachezaji wote na lakini ananitajia wenzake humu ambao sio Yanga. Yule pale yule bwana
Lazima pale kuna washindani.
Yeye ananitajia, ananiambia yule sio mwenzetu. Kwa hiyo tunaamini tuna watoto ambao pia hii ni timu yao, basi sadaka yao ya dua tunaiamini na watoto hawa dua zao zinafika. Basi inshallah tunashukuru na tumefurahi kwamba mmetupokea.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mimi nitamfundisha.
آمين. الرحمن الرحيم. اللهم سلم صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا وبصيرا وكفى الله المؤمنين قتالا كان الله قويا عزيزا. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
وسيكفيكهم الله.
وهو السميع العليم.
وسيكفيكهم الله.
وهو السميع العليم.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
يا أرحم الراحمين.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا ربكم فآمنا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. Rabbi, tunakuomba wajalie wageni hawa kila la kheri, waondoshee kila la shari, wajalie sadaka yao hii waliotoa, wajalie kila la kheri katika sadaka yao hii, wajalie ushindi, ushindi wenye kheri na wao. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.